Mtume Muhammad anasema mtu ambaye atamfutulisha, sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye atamfutulisha mwenzake walau ngudi moja ya maji, yani lile funda moja lile, malipo yake ni makubwa sana na atapandishwa daraja 10 za pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Mashaallah. Mashaallah.
Kwa hiyo ndugu yetu Bwana Ahmadi,
Mashaallah.
Naam, naam.
swala la kutuita sisi nyumbani kwako na kutufutulisha, thawabu wazipata nyingi teletele kweli kweli.
Naam. Naam, naam.
Tena yapaswa usituangalie tu sisi,
Jazakallahu Allah.
Naam.
yapaswa waangalie walishe masikini na wale watu ambao hawajiwezi.
Naam, naam.
Sawa sawa?
Naam, naam.
Kwamba na
Shekhe, hongera sana shekhe.
Shekhe,
Asante, asante,
Unajua swala ulilolifanya
jazakallahu Allah. Mungu akujalie sana.
asante, asante. Asante, amina, amina,
Naam.
Hongera sana shehe.
inshallah.
Mungu
Amina,
Shekhe, ni la
sawa.
amina, amina,
baraka nzito sana.
Sawa.
inshallah.
Nataka niwasimulieni kisa kimoja cha bwana mmoja ambaye
Baraka za nizidia hizi.
Naam, naam Shekhe, naam.
yeye Mwenyezi Mungu alimjalia maradhi, lakini bwana huyu alikuwa ni mkulima wa mashamba.
Naam.
Naam shehe.
Alikuwa ni mkulima wa mashamba ya miogo. Mwezi kama huu wa Ramadhani, yule bwana alikuwa wawaita watu ambao wamefunga waingie kwenye shamba lake kule kwenda kuchimba miogo kwa ajili ya kufuturu.
Naam Shekhe. Mashaallah.
Unadhani ni thawabu kiasi gani ambazo yule bwana alizipata miaka yote mpaka anakufa?
Naam.
Sawa sawa ndugu zangu.
Naam Shekhe, naam Shekhe.
Kwa hiyo swala la kufutulisha ni swala zuri sana.
Sawa sawa kabisa Shekhe.
Shekhe,
Naam.
Tuelewa?
Asante, asante.
Naam, twaelewa ya.
Tuelewa vizuri?
uwe na huu moyo.
Kwa hiyo
Ah, Shekhe ni moyo
Yaani
huyu bwana
Shekhe.
wewe waitafuta pepo.
apata thawabu nyingi sana na daraja lake la pepo yeye na mtume
Mungu akuzidishie baraka.
Mashaallah.
ni hivi.
Shekhe, kuwa una
Mashaallah.
Yaani mlango wa pepo yeye na mtume ni
huu moyo.
Mashaallah.
hivi.
Usije ukavunjika moyo.
Wakaa pepo moja. Yaani huyu bwana
Yaani kuwa na huu
Naam.
akaa pepo moja jirani na mtume.
moyo shekhe.
Amina ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Wallahi nakwambia.
Afu Shekhe huyu.
Hawa ndio waja wanaotakiwa kwenye huu mwezi.
Waja wema kama wao kutulisha watu wakati wa somo na hii.
Ndio unatakiwa.
Shekhe siku hizi mbona mimi yashangaza Shekhe, watu tuwafutulia ndani yake.
Na mambo ya kwenda kidijitali shehe.
Yaani kifutari kidogo watu wanafuturu wawili yani.
Lakini Shekhe katuweka hadharani, hata mtu apita njia afika na kula msosi hapa.
Lakini mimi nimewaita ndugu zangu hapa
Ndugu
Mashaallah.
tupate futari kidogo.
Almakusudi hiyo.
futari kwa pamoja kweli kabisa.
Mashaallah. Lakini Shekhe
Viji majini, viji nini?
Sasa adhana imeshatoka tayari sasa.
tayari Shekhe, wakati Shekhe.
Wakati tayari.
Naam.
Kwa hiyo tuombe kama kuna maji tushike udhu hapa ili tuingie kwenye swala, kama tunafungua tufungue.
Msio sawa. Sawa, msiwe na wasiwasi, nasubiri waandishi wafike ili kidogo jambo letu liende viral, liende mbali kidogo duniani watuone.
Waandishi wa nini tena shekhe?
Waje watuchukue,
Shekhe waandishi.
Tumesubiri futari shehe.
waturekodi.
Waandishi wa nini shehe? Wewe mambo ya imani uyajui. Wewe umetuita ili ututangaze.
Yani
Shekhe tafadhali kwanza.
Unatuitia media zitutangaze sisi kwamba sisi tumekosa futari, tumekuja kufuturu kwako. Ndio shehe.
Nadhani umenielewa au?
Shehe, kukuelewa nimekuelewa, lakini sasa ili swala la media kusema usubirie usubiri watu.
Nataka liende viral kidogo.
Shekhe, hebu acha ujinga bana Shekhe.
Vailo wa nini shehe?
Haya
Kwa hiyo sisi watuita hapa.
maswala haya yanauza zaidi kwenye mitandao, kwa hiyo naombeni
Nataka
Huyu sio
mtulie.
Kwa hiyo kumbe shehe mwatuita
mcha Mungu.
Punguza
tuje hapa sisi tuingie kwenye mitandao kwa sababu hatufuturi.
Huyu hana ucha Mungu wowote.
Ina maana kumbe kutuletea futari sisi hapa,
Hapana.
Ututangaze sisi.
kumbe mwataka kiki.
Ututangaze kwamba
waandishi
Shehe, kumbe unataka kiki shehe?
sisi tumekosa pa kufuturu, tumekuja kwako unatutangaza shehe, si ndio?
Nyinyi hamuelewi. Mswalieni mtume, mswalieni mtume jamani,
Hii ni vibe shehe,
Tutamsaliaje mtume yake?
mswalieni mtume jamani.
hili ni vibe shehe.
Tutamsaliaje mtume kwa namna hii?
Hapa kwa kuja kula futari.
waandishi
Shehe, hii ni aibu.
Sasa futari.
Hapana.
aibu shehe.
Mimi ngoja, yahe ngoja shehe.
Ni aibu hii shehe. Aweza akatuitia watu sisi atutangaze, hii ni aibu.
Ngoja shehe.
Hii ni futari, sio aibu shekhe.
Shehe, sisi tunao uwezo kununua futari tukafuturu nyumbani.
Sasa shehe tunaona kwenye mitandao. Futari gani yako tunaona kwenye mitandao?
Ndio sehemu ya Qur'ani yenyewe imeandikwa.
Unatupeleka mtandaoni sisi.
Qurani gani yahe?
Na myatangaze yale mema ambayo mnayatenda watu wayaone shekhe.
Acheni kutuburuza yahe, mwatuburuza, mnatuburuza.
Sio kuburuza, sio pamoja.
Kumbe naye upo pamoja huyu. Upo naye pamoja huyu.
Shehe, shehe.
Huyu bwana
Unaenda wapi?
Mali msamani kidogo.
Kaa hapa. Wewe kututangaza sisi wewe.
Shehe samani. Wewe kumbe wewe.
jambo shehe, jambo.
Wewe yani nyinyi mwatuleta kwenye mitandao. Mimi nimechukiwa sana na hili jambo.
Bwana Hamadi, Bwana Hamadi, mbona wakimbia Bwana Hamadi?
Haiwezekani kufutarisha mpaka tutoane kwenye mitandao. Hii maana yake nini? Yaani mpaka mtupeleka kwenye mitandao.
Bwana Hamadi, mbona wakimbia Bwana Hamadi?
Watu kutuita tufuturu mpaka mtupeleke kwenye mitandao.
Bwana Hamadi, hebu rudi.
Maana yake nini? Mtume alisema hivyo.
Shehe, punguza jazba.
Hapana, mimi nimechukia.
Jazba punguza shehe.
Yaani sisi mwashinda kuja kufutari hapa, kumbe mwatuitia media.
Hapana.
Maana yake nini? Mtume alishasema hayo mambo.
Haya
Wallahi nakwambia yule kijana ameshalaaniwa yule.
Wallahi mimi nimechukia. Wallahi mimi nimechukia.
nyinyi mwapandisha jazba tu.
Mtume hakusema haya yake.
Futari ya leo hapa ilikuwa ni futari ya maana.
Kufutarisha mwatuletea habari za vyombo vya habari hapa.
Futari ya leo ilikuwa ni futari ya maana sana.
Maana kutuletea habari za vyombo vya habari hapa.
Unasikia shehe? Hili ni swala la aibu sana shehe. Hatuwezi tukafumbia macho mambo ya kijinga kama haya.
Mambo ya kipuzi haya.
Basi
Uislamu gani huo yake?
Mtu ametufuturu msikitini kabisa au tuende tukafuturu kule.
kumlazi
Tunakuja hapa tunataka tutangazwe.
tumtake Mwenyezi Mungu.
Aibu gani tunafanyiwa na huyu?
Sasa mimi sijapendezwa bana.
Sheikh Maulid,
Aibu gani tunafanyiwa na huyu?
Mimi shehe, kama ndo mtume awaongoza hivyo, basi mimi sifai kuniongoza wewe.
Sheikh Maulid, Sheikh Musa, Sheikh Musa, Sheikh Musa, hebu punguza jazba Sheikh Musa.
Au na wao wamekupa hela ili utuzalilishe.
Hapana, Sheikh Sheikh wangu Maulid, punguza jazba.
Mnatuzalilisha. Mambo gani hayo mnatufanyia shehe?
Ufadhili gani mwatufanyia huu?
Sasa msala.
Ufadhili gani huu?
Sisi hatuna hela za kufuturu nyumbani.
Ufadhili wa kutuita sisi kuja
Hii simu ya nani hii simu?
Mnatuita hapa ili mtutangaze.
Hii simu ya nani?
ya kwangu.
Basi chukua simu, chukua simu uende.
Mmeshanichanganya. Mmeshanichanganya mimi.
Chukua simu uende.
Mwatuita kwenye futari mpaka mtuweke kwenye mitandao.
Sasa futari iliyokuwa fungu lenu.
Maana yake nini?
Futari gani ya kuweka kwenye mitandao hii?
Futari
Sheikh Saidi, twende
Mimi
iliyokuwa
bana.
sijapenda bana. Tena mkome kwa mnatuita kwa habari kama hizo.
nasemaje?
Hebu twende nyumbani tukafuturu.
Futari iliyokuwa fungu lenu nitaila mimi na msala ndio mwisho wake hapa. Futari tutaila kama ni daku.